Samaka. Vipi humu ndugu?
Karibu. Karibu binti. Karibu kae hapo. Eleza shida yako iliyokuleta.
Mganga, nimekuja.
Tawile.
Shida yangu, kaka yangu kuna binti anampenda. Na huyo binti inavyosadikika hapa kijijini baba yake ni mchawi. Nataka uniangalizie. Kaka yangu amempenda kweli ama anampa madawa?
Huyo kaka yako anaitwa nani?
Jero jero.
Na mimi nitafanya mpango nibadilishe jina niitwe Bukubuku Mangilingwa. Haya. Bashuria molobea. Kakako namuona. Kakako namuona huyo jero jero. Lakini sasa kakutana na bukubuku. Hilo lipenzi lao ni zito, ni zito kuliko. Ila umefika kwa mganga Mangilingwa aka Sogo Mangu, utapata dawa zote zitakusaidia. Unataka uharibu mahusiano ya watu, wewe mwenyewe je, upo tayari kuachanisha? Wa kwako yupo wapi?
Sina.
Umefika hapa kwa mganga Mangilingwa. Jimbo lipo wazi. Itabidi ufuatilie nyimbo yangu ya kiganga ili mradi utunge dawa ya haraka haraka kutumia majini. Haya, tunaanza, nifuatishe mimi hapa ninavyoimba. Panawasha, mganga, panawasha,
Panauma, panauma, panawasha, panauma.
Twende twende, imba wewe.
Panawasha, panauma, panawasha, Panauma.
Naam, tawile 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 tawile. Inatosha, inatosha mama, inatosha. Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono. Shika huu kwanza, upinde, weka hivi, usiachie. Kunja, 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 usikunjue. Kuna dawa nataka nikupe. Hiyo dawa nilokugea inatakiwa uyapatishie masharti nitayokugea hapa. Ukikosea kakako atakuwa shoga, itakuwa bwabwa la mapilau. Hiyo dawa itabidi uiweke ndani ya maji au kwenye kinywaji chochote anachotumia yeye unachompa, ili unanuia kwanza, alafu utampa ndani ya dakika 5. Akishakunywa unaweza ukaenda.
Sawa mganga.
Ila lakini jimbo liko wazi, hata telefoni namba wanawake. Koma saba, koma saba. Oba, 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 oba.
Mambo gani alofanya mzee eh?
Ah, yule mzee hafai mwanangu.
Ah.
Poa.
Ah.
Oya Zamaka vipi?
Basi tu.
Nini?
Tuongea baadaye.
Vijana si bange si nini? Asubuhi asubuhi unaanza kupata mawewe bila sababu. Ah, haya bwana.
Mzee Mila, naona bado ukomi kunifuatilia. Sasa basi, nisipokata mguu wako nitahakikisha unahama katika kijiji hiki, ili sisi wachawi tukaishi huru katika kijiji hiki.
Kama unaweza kupaa maanga saba, basi mimi utaniweza. Na kama unaweza, yes, do it now.
Amba.
Amba tuselule.
Mkuu, kazi ilikuwa ngumu kama ulivyoona.
Poleni sana vijana wangu. Sasa hivi mzee huyu anatembea. Asubuhi ya leo nilikutana nayo njiani na mwanawe wakiwa wanatoka porini, si shamba. Tukakutana, nikajaribu kumweleza, akanijibu jeuri, na nikamgeukia hivi nikakuta mguu wake bado unawaka. Sasa hapa alipotoka nje, maafa yatatukuta sasa hivi. Umeona? Kama tunamfuatilia usiku tu tunaona ishakuwa ngumu, basi bora tumfuatilie usiku na mchana, huenda tutamweza.
Kama mlishindwa usiku wa manane, mchana mtaniweza? Mimi ndio mzee Mila.
Mkuu, hizi ni dharau, na hii kazi nitaifanya mimi mwenyewe usiku wa leo.
Ila nakuomba kijana wangu ufanye wepesi zaidi, kama hivi alivyoanza kutembea, maafa yatatokea kweli, na hasa kwetu sisi tuliokuwa wachawi tunamfuatilia yeye, si unaelewa?
Sawa mkuu.
Yule mzee sijui ana maajabu gani yule mzee. Yaani tunaingia ndani tunajikuta tumetokea mtoni mwana. Hapa tulikuwa tufanye namna.
Leo ujue, yani hapa nimekaa muda wote nalifikiria hilo swala, ushaona, sababu kutokea mtoni sio issue ndogo hiyo. Mimi mwenyewe naona kama nipo kwenye ndoto, lakini ndio hivyo ishatokea. Sijui ninafanyeje.
Hapa cha kufanya mwanangu.
Yeah.
Twende kwa mganga.
Au vipi?
Twende kwa mganga tupatie dawa.
Basi hilo swala kudiscuss, tukae tena kwanza tuangalie, maana unajua hela yenyewe kidogo na kushakuwa changamoto kwa mganga hela.
Mzee si ndio yule?
Ah, ndio yeye.